They need you.
Wanakuhitaji.
You need the Holy Spirit more than you need money.
Unahitaji Roho Mtakatifu katika
He will guide you on how to spend money.
Atakuongoza jinsi ya kutumia pesa.
Let the Holy Spirit come upon you first before money comes.
Roho Mtakatifu atiwe juu yako hata kabla ya pesa kuja.
Before you receive money, may the Holy Spirit touch your heart.
Hujapokea fedha. Mtakatifu akagusa Roho Mtakatifu.
This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi,
I will bless the work of your hands.
Nitabariki kazi ya mikono yako.
When the work of your hand is blessed, it means your hand is anointed.
Wakati kazi ya mikono yako imebarikiwa, ni kumaanisha mikono yako imepakwa,
Your business is anointed.
biashara yako imepakwa.
When you touch, the Holy Spirit touches.
Unapogusa, Roho Mtakatifu
When you speak, the Holy Spirit is speaking.
Roho Mtakatifu anazungumza.
When you say something, the King is saying something.
Unaposema jambo, Roho Mtakatifu ndiye anayesema.
When you see, the Holy Spirit is seeing.
Unapotazama, Roho Mtakatifu ndiye anayetazama.
When you desire, the
Unapotamani,